Je, hauna muda wa kufanya manunuzi? Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni. Kwa uhakika, nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Nimezijaza kikamilifu na zimepokelewa zote, hakuna kitu ambacho hakikukamilika. Nimeambiwa nije saa 10 kuona kama nimeshateuliwa. Basi.
Hatimaye kile kitendawili kimeteguliwa leo baada ya kuweza kukabidhi fomu zetu kwa msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Moshi mjini. Nitoe pongezi kwa mkurugenzi wa NEC wa uchaguzi kwa kuweza kuyasikia malalamiko yetu na ameweza kuyafanyia kazi na fomu zetu zimepokelewa na zimekaguliwa ziko sahihi.
Mimi nimefurahi kwamba nimeweza kukamilisha taratibu zote za kuweza kurejesha fomu kwa Tume ya Uchaguzi, nikitarajia kwamba nitateuliwa kuwa mpigania wa jimbo la Vunjo kwa kiti cha ubunge nikibeba bendera ya CCM. Nimejipanga vizuri na kama nikiteuliwa najua nitateuliwa na tume kwa sababu naamini nimekidhi masharti. Nikiteuliwa na naamini kwamba Vunjo itakuwa sio ushindi wangu tu, isipokuwa ushindi wa Mheshimiwa Rais Magufuli pamoja na Samia Suluhu ambaye ni mwenza wake, lakini zaidi Vunjo itakuwa kijani. Kijani. Na Vunjo ya kijani ni Vunjo yenye neema, Vunjo yenye maendeleo ya kasi, Vunjo yenye kufurahia maisha. Kila mwanavunjo na mimi na mwana Kilimanjaro mwenzangu tunakuwa naona tuko vizuri na Mheshimiwa Profesa Ndakidemi na wote wanaogombea kwa tiketi yetu ya CCM. Naamini tutafanya Kilimanjaro iwe mpya. Na sio hivyo tu, tuna mikakati mizuri na mikakati ambayo hii inaongozwa na ilani ya CCM, na naamini kwamba wale ambao watapata bahati ya kusoma ilani ile imesheheni mikakati ya kuendesha nchi hii kwa namna ambapo Watanzania tutakuwa kama tuko sio Ulaya, wanasema Toronto. Tutakwenda mbali. Na naamini tutafika. Naamini tutafika na naamini kwamba CCM imekaa vizuri sana wakati huu. Na hata pamoja na hivyo tuna mikakati mingine ya ziada hata nje ya ilani. Tutafanya vitu vingi hadi mradi vimeoana na mipango ya CCM, na tunaamini kwamba kwa ushindi wa Mheshimiwa Rais mkubwa wa kishindo katika jimbo letu na katika Kilimanjaro yetu hii, naamini kwamba tutapata mshikamano mzuri katika serikali pia na tutaungana nao kuleta matumaini. Naamini kwamba tutapata sio tu wabunge, tutapata madiwani wote ambao tuko nao, wote wako hapa. Kwa sababu mbunge hafanyi chochote bila diwani, madiwani ndio watamsaidia mbunge. Kwa hiyo ukawa na cha kufanya ukashindwa kufanya kwa sababu hakuna diwani mzuri. Na madiwani walioteuliwa na viongozi wetu wa chama hapa Kilimanjaro ni madiwani ambao ukiwaona wanang'ara. CCM ng'ara, CCM ng'ara. CCM ng'ara.
Na
Vunjo ng'ara.
unachukuliaje Dokta, unachukuliaje kuhamishwa labda katika manispaa ya Moshi baada ya msimamizi kule kuleta labda hitilafu na watu wengine?
Nashukuru.
Umepokeaje hali kama hiyo?
Sasa hilo nisilizungumzie mimi. Nisilizungumzie. Naamini kwamba uchaguzi utakuwa ni uchaguzi ulio wa haki na huru. Kwa hiyo wale wanaochukua hatua zinazostahili kwa wale ambao hawafuati taratibu zinazostahili na wale ambao hawafuati maadili, sisi tumesaini maadili, watafuata maadili. Kwa hiyo mtu ambaye hatafuata kwenye ngazi zozote, sisi wenyewe tunagombea na wale ambao wanatusimamia wasipofuata lazima wachukuliwe hatua.
Tunamshukuru mkurugenzi mkuu wa tume, ameweza kututendea haki, hatimaye fomu zetu zimepokelewa na uchaguzi tunaamini kabisa utaenda kuwa wa huru na haki. Kwa kweli tumepokelewa bila matatizo yoyote, tunashukuru kwa hilo.
Mmejifunza nini katika hilo?
Tulichojifunza katika hili ni kwamba mkurugenzi ameweza kupokea na kukubali malalamiko yetu na kuyafanyia kazi, na hichi ndio tulikuwa tunakitaka, kwa sababu tuliandika barua, amejibu, na yule aliyekuwa anataka kutudhulumu akatenguliwa. Kwa hiyo haki imetendeka na tunaomba aendelee na uzi huo huo kwa nchi nzima.
Pia yamekwenda salama. Kwa hivyo tunasubiri hatua nyingine ya kiutaratibu, na naamini pande zote zikitenda haki na taratibu zote zikafanyika, kwa sababu ukishaweka utaratibu mahali usipofuata inakuwa ni fujo, lakini ukifuata taratibu kwa pande zote, ninaamini zoezi hili litakwenda kwa usalama na kwa amani. Lakini pindi unapopindisha utaratibu inaleta matatizo, na nikiamini wote kwa kuwa ni tuna nia njema, shaanza vya maneno, vita vimeshaanza vya kutumia ndimi zetu vibaya, vita vimeshaanza vya kukasimiana mahasi, haitaleta tija kwa taifa la Tanzania. Lakini tukitumia ndimi zetu vizuri kwa miezi hii miwili, tutahakikisha kwamba tunavuka salama, kwa sababu tunaandaa uhai mwingine wa maisha ya Watanzania kwa miaka mingine mitano ijayo. Maamuzi ya tarehe 28 ya mwezi wa 10 ni kuzungumzia uhai wa taifa kwa miaka mingine mitano ijayo. Kwa hivyo ni zoezi muhimu sana kwa maslahi endelevu ya taifa letu la Tanzania. Na niombe chonde chonde vyama vyote vya siasa vinavyogombea tujikite zaidi kwenye utaifa wetu badala ya kuweka mbele maslahi ya vyama ambayo yatakinzana na maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania, kwa kuwa taifa hili ni letu sote. Alafu kuna mengine ambayo yanajitokeza pia ambayo ni ya nyuma. Tusitumie muda kwenye kulalamika, tutumie muda kwenye kutafuta majawabu mbadala ya kujenga taifa letu. Tutafute majawabu na sio majibu, majawabu mbadala ya kuleta taifa mbele zaidi, ya kuliongoza taifa mbele zaidi, ya kuhakikisha taifa letu linakuwa ni sehemu iliyo salama, ni sehemu iliyo nzuri, ni sehemu ambayo inaleta matumaini kwa kila mmoja. Na kwa vijana, rai yangu ambayo ndio nguvu kazi ya taifa letu, vijana ni 71% wenye umri wa miaka kati ya 16 mpaka miaka 44, ni 71% wa Tanzania wote. Hili taifa ni lao, wale rika la watu wazima, rika la watu wazima, adult age distribution, miaka 16 mpaka miaka 44 ni 71% ya Watanzania wote. Kwa hivyo niwaombe Watanzania na hasa vijana watumie nafasi hii kuhakikisha uhai wao, kuhakikisha maendeleo yao, watumie nguvu zao, wajipime vizuri, kutokukubali kufanya mambo ambayo yatawarudisha nyuma, kufikiria yaliyo chanya zaidi badala ya kufikiria yaliyo hasi. Na kwa waandishi wa habari, nawatakia kila la heri. Mnayo nafasi kubwa sana wakati huu wa kuelimisha taifa la Tanzania, wa kutoa taarifa zilizo sahihi, ya kuhakikisha kwamba tunavuka salama. Nafasi mlionayo ni kubwa sana, na rai yangu kwa vyama vya siasa, vyama vyote vya siasa vitoe nafasi kwa waandishi wa habari, tutoe ushirikiano kwenu waandishi wa habari, tutoe ushirikiano wa kila namna kwa waandishi wa habari, kwa sababu nyie ni chombo muhimu sana na ambacho tukitumia vizuri bila upendeleo wa namna yoyote kitaifanya nchi yetu tuweze tukavuka salama na tuendelee kuimarika na kuwa ni taifa lenye mfano kwa nchi yetu ya Tanzania. Mwenyezi Mungu awabariki.
Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo, kwa sababu ni siku muhimu sana kwa wanamoshi vijijini na kwa nchi yetu kwa ujumla. Sawa jamani? Mimi niseme tu niwashukuru sana wana CCM wenzangu wa Moshi vijijini kwa kuniamini. Nianzie kwa wajumbe waliniamini, wamenipa kura za kutosha kabisa. Ikaja kamati ya siasa ya wilaya, ya mkoa na ngazi ya taifa, wameniteua nisimame kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Mimi niseme tu nitafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha na kutanisha makundi yote muhimu kwenye jimbo langu, wakiwepo vijana. Tunajua vijana ni nguvu kazi, nani anakataa? Hakuna. Vijana ni nguvu kazi kubwa sana ambayo tukiitumia vizuri tutafika mbali. Tutafikishana wapi? Mbali kwa umoja wetu. Pia akina mama nani ataniambia kwamba nguvu ya mama sio kubwa kwenye mahali popote? Bila akina mama sisi hapa hatuwezi kuishi. Wanaume, watoto, hatuwezi kuishi bila akina mama. Kwa hiyo nitawatumia hawa pia na wazee wenzangu, wanaume wenzangu, walemavu, tusaidiane, tuhakikishe kwamba tunapata maendeleo, kwa sababu niwaambie ukweli, niliamua kugombea baada ya kuona kwamba kuna kero nyingi sana ambazo zipo kwenye jimbo letu, kwenye kata zote 16 nazifahamu, kero zote zilizopo nazifahamu, na kwa kushirikiana na wananchi wote, madiwani ambao najua tumepata majembe ya uhakika, na uhakika kabisa, wote nawafahamu kwa majina wale ambao wamependekezwa kupitia Chama cha Mapinduzi, na nawahakikishia tutapata ushindi mkubwa sana.
Tutashirikiana na hao watu kuhakikisha kwamba tunatatua kero zote ambazo zipo kwenye jimbo letu la Moshi Vijijini. Sio muhimu kuzitaja leo hapa, hizo mtazikuta kwenye kampeni.
Asante sana.
Ni Dr. Godfrey Malisa ni mgombea ubunge jimbo la Moshi mjini kwa tiketi ya NCCR Mageuzi. Tuko hapa tumesharudisha fomu, sasa tunangoja ikifika ile saa 10 ufanyike uteuzi rasmi, alafu tutawaeleza atakaofuatia kuanzia kesho, siku ya kuanza rasmi kwa kampeni.
Kwa nini nimekuja kurudisha hapa manispaa kule tofauti na ilivyokuwa inatarajiwa mngerudisha Moshi Vijijini?
Mimi ni mgombea wa Moshi mjini, kwa hiyo.
Uchaguzi ni mchakato na ni mchakato unaanza kwa kwenye vyama kupata wawakilishi kwa maana ya kura za maoni, then baada ya vyama unapata kuchukua fomu za tume kwa ajili ya kuweza kuzijaza, then kuweza kurudisha kwa ajili ya kupata uteuzi. Sasa leo tumekamilisha tunaweza tukasema hatua moja ya mwisho, lakini kabla ya ile hatua ya mwisho kabisa, kwa sababu hatua ya mwisho kabisa unapoleta fomu zako kwanza unakuwa umejiridhisha zimekamilika, ziko kiusahihi. Sasa msimamizi lazima apitie then aweze kufanya uteuzi. Kwa hiyo tumeambiwa mpaka saa 10 kama sheria na kanuni zinavyoeleza kwamba saa 10 ndo tutakuja kucheki kwamba uteuzi umeshafanyika. Kwa hiyo na uteuzi kufanyika, it means kwamba fomu yako imejitosheleza. It means kwamba na especially kwenye eneo la wadhamini kwamba wako sahihi, maanake ni eneo very sensitive ambalo linaweza likamtoa mgombea, na especially pale unapo leo nagombea manispaa jimbo la Moshi mjini, alafu nikawa na wadhamini ambao wako nje ya jimbo, ni moja ya kigezo ambacho itakutoa. Kwa hiyo tumekamilisha hilo, kwa hiyo tunasubiri saa 10 ndo uteuzi utakuwa umefanyika. Then baada ya uteuzi tuna tena masaa mengine mpaka kesho saa 10 kwa maana ya kwamba mapingamizi kwamba mgombea mwenzako anaweza akaibua lolote aweke pingamizi. Kwa hiyo mpaka kesho saa 10 ndo dhahiri kwamba tutakuwa tumekamilisha, yani unasema mchakato wa kupata mgombea ubunge, na tukaanza sasa rasmi kwenda kwa wananchi.
Naitwa Isaac Kireti Kamasho, ni mgombea ubunge wa jimbo la Moshi mjini kupitia chama cha Sauti ya Umma SAU. Leo nimefurahi sana kukamilisha kugombea ubunge kwa mara ya 4 katika jimbo la Moshi.
Uko wapi? Soweto.
Sicom ndio ambaye nilikuwa mbunge wa jimbo la Moshi Vijijini na kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini safari hii kama mnavyojua, najua nyinyi wafuatiliaji wa mambo, niliamua kujiunga na chama cha NCCR Mageuzi, na kwa sababu hiyo nimerejesha fomu leo saa 4:42 hapa manispaa ya Moshi kugombea tena jimbo la Moshi Vijijini kupitia chama.
Niwashukuru wajumbe wa Chama cha Mapinduzi, nishukuru kamati kuu na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, na mwisho kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kuniona sasa wakati wa Bwana umefika, ninaweza kuitwaa Moshi. CCM oye! Ndugu zangu, najua mlikuwa mnanipigania ndani na nje ya chama. Sasa tunakwenda kuanza kazi. Nitakuwa msikivu kwenu na msikivu kwa wananchi wa Moshi, na mambo makubwa yatakuja kwa haraka. CCM oye! Leo hatujaanza.
Kampeni, ninaomba niwashukuru sana, Mungu awabariki sana. Naomba mniunge mkono, mambo mazuri yaja. CCM oye! Asanteni sana.